Makini, unakaa na nani, unatembea na nani, kwa sababu kuna watu tumewaleta kwa maisha yetu, walipojua siri zetu wakatutoboa macho.
Therefore, be careful. Who is this that you're living with? Who is this that you're walking with? Because there are people we have brought them in our lives. When they realized our secrets, they pricked our eyes.
Kuna vilio vinasikika,
There are so many cries all over,
watu wanalia
people crying.
kwa sababu mtu aliyekuja karibu yake alikuja kwa njia ya kumbembeleza,
Because the one who came close to you came in a way of luring you,
alikuja kwa njia ya kumwonyesha na kupenda sana,
came in a way to show that I love you,
lakini alikuwa anataka siri.
but wanted to understand your secret.
Alipojua siri, alimwacha kwenye mataa,
When he knew your secret, he was forsaken and left in darkness
kwa sababu amejua siri.
because he understood your secret.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usipokuwa mtu wa kulinda siri,
If you not be this person who is secretive,
maisha yako yako mabaya.
your life is in danger.
Na angalia natembea na nani.
And be careful. Who is this person you're walking with?
Leo watu wanalia kwa hizi TikTok, kwenye mitandao, siri zao zimewekwa wazi.
Today people are crying in this TikTok, in the media, because their secrets are in open.
Unampigia mtu simu, yuko na kushika, kesho unaisikia sauti.
You call someone and he's recording you. Tomorrow, you hear that voice.
Heshima ulikuwa napewa yote inaenda bure.
The honor that you used to receive, all of it is destroyed.
Mulikuwa kwenye mahali muko mnafanya vyenu wawili,
Maybe you are somewhere doing, only you two people somewhere doing something.
lakini ule mtu kumbe alikuwa anakurekodi, anakupiga picha, lakini uchi wako uko kwenye mtandao.
But that second person instead was recording you and maybe having photos of you. And then tomorrow, all over in the media,
Si aibu yako imeonekana.
all the shame is on you.
Kwa sababu gani?
Why?
Ya wengi wako karibu yako, lakini wanataka wajue siri ya nguvu zako.
Because many who are close to you, but they want to know the secret of your power and strength.
Wanapojua siri ya nguvu zako, wanakutoboa macho,
When they will know the power of your strength, they will prick your eyes.
wanakutoboa macho, wanakufunga, unakuwa mtumwa kwao, kwa sababu wanajua siri yako.
When they will prick your eyes, they tie you, you become a slave to them because they know the secret that you have.
Hata saizi unaogopa siri yako ikijulikana,
Even now you are afraid. When your secret is known,
basi
that's all.